Ijulikane Mungu kwamba wewe haufurahii umaskini wa mtumishi wako. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu unayefurahia mafanikio ya mtumishi wako. Asante kwa sababu ndio ile saa, Bwana Yesu, ndio ile saa ambayo shetani haipendi. Lakini asante Mungu kwa sababu sisi tumeona kibali machoni pako na mbele za uso wako. Asante kwa kutufadhili na kutusaidia Baba, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Damu yako inayonena mema, ninaomba inene mema Baba, tukuone. Inene mema tukusikie. Ile sadaka uliyoitoa, ile ya Pasaka, haifanani na sadaka yoyote tunayoweza kuitoa. Tazama, mtumishi wako amekuja na sadaka yake. Mwingine anatoa kwa ajili ya watoto wake, mwingine kwa ajili ya familia yake, mwingine kwa ajili ya ndugu yake anayempenda. Bwana Yesu, mwingine anatoa ili ndugu yake aache pombe, na ni kwa sababu anajua wazi kabisa li umaskini ndo limempa huyo ndugu kuwa mlevi. Mwingine anajua kabisa kwamba umaskini ndo umempa kuwa mzinzi. Bwana Yesu, kwa utukufu wa jina lako, ninaomba kutana na mtumishi wako huyu sasa, tunapofanya hili tendo la imani, ukawe na matokeo sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na neno lako. Sifa, heshima, utukufu na mamlaka virudi kwako, kwa kuwa Mungu umetupenda, umetujali. Takabali sadaka ya mtumishi wako. Baba, ninamuombea pia yule ambaye leo hana hiyo sadaka. Mungu mtakatifu, ninajua anatamani angekuwa na hiyo sadaka, lakini hili li umaskini halimruhusu hata kuwa na sadaka. Umesema kwenye neno lako tusiende mikono mitupu nyumbani mwako, lakini mtumishi wako amekuja mikono mitupu, sio kwa sababu anapenda, hapendi. Bwana Yesu, ninaomba sasa ile huruma yako, kwa sababu utukufu wako uko pamoja nasi jioni ya leo. Ndani ya utukufu wako kuna kuhurumiwa, ndani ya utukufu wako kuna hatua, ndani ya utukufu wako kuna kuvikwa vazi la utajiri. Ile nguvu inayoitwa utajiri, nguvu ya fedha iko ndani, e Mungu, ya utukufu wako. Katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, ninaomba Baba wa rehema, Mungu wa neema, ninaomba sasa achilia utukufu wako katikati yetu. Utukufu wako e Bwana ushuke, uwepo kwenye hili eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sawa sawa na imani ambayo mtumishi wako aliyoiweka, yuko tayari, yuko tayari kwa imani hii aliyoiweka. Bwana aone mipenyo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ninaruhusu malaika wa operation, malaika wenye ujuzi mbalimbali, malaika wa biashara shuka, malaika wa upasuaji shuka, malaika kilimo, uvuvi shuka, kila eneo, kila eneo, kila eneo, kila eneo wa uzao shuka katika jina la Yesu. Ninawa activate sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kila uchawi uliokuwa umemshika huyu mtumishi wa Bwana unavuliwa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa utukufu wako uko hapa, hatashikwa tena na huo ushirikina na huo uchawi waliomzuia ili asifanikiwe. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Takabali sadaka hii kwa neema yako na kwa wema wako na kwa fadhili zako Bwana. Damu yako inayonena mema inene mema Baba, tukuone ukituwezesha na kutusaidia sawa sawa na mapenzi yako. Sema haya maneno, sema: Bwana Yesu, asante, niko